Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumeelezwa na afisa uhamiaji mkoani Manyara Bwana Peter Kundi mbele ya vyombo vya habari na maafisa wa uhamiaji kuwa kumetokana na operation inayoendelea, lakini pia kupokea kwa taarifa kutoka kwa wananchi na kudai kwamba licha ya raia watatu wa Ethiopia kutarajiwa kufikishwa mahakamani, lakini raia wengine 14 wanaendelea kushikiliwa mjini Babati, na jitihada za sasa ni kuwarejesha katika wilaya za pembezoni za mkoa wa Kagera wanakodai ndipo wanapotokea ili kuwahakiki na kubaini ukweli uliopo.
Wakati nimewashikilia bado siwezi bado nikachukulia kwamba anahusika ama husiki, kwa sababu bado tuko kwenye uchunguzi wetu, ila hatima yake lazima wakatuthibitishia kwa kupatia vielelezo vyao. Hiyo najua ni hitimisho la hiyo.
Naye mbunge wa jimbo la Kiteto mkoani Manyara Bwana Emmanuel Papian alipoulizwa na ITV kwa njia ya simu amekiri kukamatwa kwa kundi hilo la vijana hao nyumbani kwake na kudai watu hao ni wakazi wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera na ni Watanzania, huku vijana hao wakidai kwamba wao ni raia wa Tanzania.
Sasa watajieleza wenyewe hao hao wawaambie na wao muwahoji, kwa sababu mamlaka ipo, basi watachukua sheria.
Kwa hiyo ukweli ukoje?
Ukweli ni kwamba wao ni Watanzania. Sasa kwa sababu mamlaka iliyopo inafanya kazi, itajiridhisha na itatambua yupi ni raia na yupi sio raia, lakini mimi nafahamu ni raia.
Yawezekana mimi sijajua tatizo, maana mimi kwetu Kagera, kwa hiyo maonevu sijajua. Mbunge ni bosi wangu.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi mkoani Manyara Afande Francis Jacobo ameeleza jeshi la polisi kukamata gari aina ya Noah lenye namba za usajili T 301 BGJ pamoja na dereva wake Bwana Jibril Okashi, Mtanzania mwenye asili ya Somalia, mkazi wa kijiji cha Galapo wilayani Babati, akiwa anasafirisha shehena magunia ya dawa za kulevya aina ya mirungi kilo yenye ujazo wa kilo 145 inayodhaniwa kupitishwa kutokea mpaka wa Taveta nchini Kenya. Lakini pia jeshi hilo likikamata misokoto ya bangi kwa nyakati tofauti ipatayo 854 na lita 42 za pombe ya moshi.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaweza wakawa na vifurushi wakavipa majina mengine, ili wewe utakavyoona kama una haraka ya kufanya upelelezi, ni mtu unayeridhika haraka na kile unachotaka kukipata, basi unaweza ukacheka pita. Kwa hiyo
Nikiripoti kutoka Manyara, mimi ni Charles Masanyika, ITV.